Walinda amani wa Tanzania waliopo Beni-Mavivi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo chini ya mwamvuli wa Umoja wa Mataifa FIB MONUSCO wamesherehekea siku ya Uhuru kwa kuungana na wananchi wa DRC kuliombea amani taifa hilo kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi huu tarehe 20. Wakati wa maombi hayo maalumu ya amani na utulivu kwenye uchaguzi, Kanali Ngongo Mayanga ambaye amemwakilisha meya wa mji wa Beni ameisifu Tanzania kwa kuwa na amani ikisherehekea uhuru, huku kamanda wa kikosi cha 10 Tanzania akisema miaka 62 imekuwa ni ya kujivunia hasa.
Je salue les autorités de ce pays
Na wasalimu wakuu wa nchi Tanzania kwa kukinga na kuchunga amani ndani ya nchi hii kwa siku hizi zote. Sisi ndani ya nchi yetu hatuna amani, na ndio inamaanisha uwepo wenu hapa DRC kwa kuleta amani.
à faire revenir la paix dans notre pays.
Tunaungana na Watanzania wote duniani katika kusherehekea miaka 62 ya uhuru wa nchi yetu. Nchi imepata mafanikio mengi makubwa katika nyanja mbalimbali, nyanja za kiuchumi, nyanja za kijamii, nyanja za kisiasa, nyanja za kidiplomasia, lakini hata katika nyanja za kijeshi. Tukaona ni vyema tuunganishe sherehe za siku ya uhuru wa Tanzania kuombea amani uchaguzi mkuu wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo.